Assalamu alaikum ndugu wapenzi wafuatiliaji, bado tuko pale pale kwa maajabu ya Mwegea. Tumelizungumzia bwawa la Mwegea kama hili. Lakini sasa hivi tunazungumzia Mwegea yale matotototo yake yale tunayoyaona. Yale matotototo yake ambaye kwamba tunazungumzia, nitazungumzia njia mbili tatu, ambaye kwamba hana damu mwilini ama ameenda amepimwa hospitali amepatikana kwamba ana upungufu wa damu, aje achukue lile totototo lile. Alichukue alikatekate, alichemshe, akichemsha apate glasi asubuhi, glasi mchana, glasi jioni, kwa muda tu wa siku 3. Tayari kwa muda wa siku 3. Maajabu ya Allah. Allahu akbar. Allahu akbar, lillahi alhamd. Kwa muda tu wa siku 3, lakini unaweza ukatumia mpaka siku 5, 7, and whatever vyenye unataka wewe. Lakini pia lile toto ambalo mnaliona, ukilichukua lile toto ukalikausha, kisha ukalisaga ukapata unga wake, ule unga utachanganya na mafuta ya kharidali, yanarefusha uume. Hayana madhara. Mti huu jamani, hauna madhara ya kiafya, hauna madhara ya kwamba pengine utakutoa chunusi sehemu za siri, hauna madhara ya aina yeyote. Nazungumzia kitu ambacho kwamba nimekifanyia tajriba kwa muda mrefu, nimekifanyia tajriba kwa watu wengi kitambo niamue kukitoa public, nimefanya tajriba kwa watu wengi sana. Na kuna watu ambao kwamba wakiona nafanya kama hivi watasema, shekhe leo ameamua kutoa vitu vya siri. Naona, lakini lengo langu hii elimu niliyoko nao ni wape nyinyi ndugu zangu, ili Mwenyezi Mungu aniongezee nyingine inshallah. Naamini kwamba wako watu wengi ambao kwamba wanateseka na tatizo la kibamia. Chukua toto hili likaushe, ama unaweza ukalichukua wakati ni bichi ukalikwaruza kwaruza ukapata ule unga wa juu juu, ukauanika, ukasaga, ukapata unga, ukachanganya mafuta ya kharidali. Ama ukikosa mafuta ya kharidali, chukua samli pure, samli original, samli ya ng'ombe. Chukua hiyo samli, changanya vizuri, shamaliza kuchanganya, haya utaiweka katika gas kidogo ama jiko kidogo, ikolekole moto ili iyeyuke. Dawa yako uichanganye kwa umakini zaidi. Lakini baada ya kuichanganya, utaitumia vipi dawa yako? Dawa yako utaichukua dawa yako ile asubuhi utakapoamka, chukua maji ya vuguvugu, osha uume wako. Kisha baada ya kuosha uume wako, chukua dawa yako, pakaza uume wako. Ukishapakaza uume wako, basi usijivute, la, fanya kama kana kwamba unajipapasa tu, ukivuta mbele, usirudi nyuma, ukivuta unavuta mbele tu, taratibu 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 taratibu, mpaka dakika 5 mpaka dakika 7 ama dakika 1 mpaka dakika 5. Ukishamaliza tosha, usijioshe, no, usijioshe, baki kama masaa mawili, alafu osha, usubiri jioni ufanye tena kama hivyo. Usifanye ukaeka ile fikra ya kwamba unapiga punyeto mpaka uume ukasimama kwa nia ya kuwa mpaka ukashusha ukatoa manii, la, siko huko. Utafanya kwa njia ya tiba ya kukuza uume wako taratibu, na ujue kwamba ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kukukuza uume kwa mara moja tayari leo na leo ama kesho na kesho kutwa tayari, no. Kwa hivyo usifanye kwa nguvu ukajitafutia maradhi mengine ama madhara mengine, no. Hii dawa ama njia hii haina madhara. Hakuna ambaye kwamba ashaniletea kesi aina yoyote kuhusiana na njia hii. Kwa hivyo fanya kwa makini inshallah, na Mwenyezi Mungu atakuwafiki. Fanya kwa muda wa siku 21 mpaka 41 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliojalia ndani ya mti huu, anaujua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utafanikiwa, na naamini wale ambao watafanikiwa waniombee tu dua, manake wa kunilipa ni Allah, malipo makubwa na atazamia kwa Mwenyezi Mungu ama natarajia kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ana uume chini yule ambaye kwamba ana uume chini, Allahu Akbar, isimamishe.